Mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV. Na mtazamaji, ni miezi mitano sasa toka tumeweza kufanya uchaguzi katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, ambapo tuliweza kupata viongozi katika ngazi ya kitaifa ambao waliweza mkutano ambao uliweza kufanyika pale katika ukumbi wa CBC Dodoma, na tukaweza kupata viongozi katika ngazi ya taifa kwa maana ya askofu mkuu ambaye ni Dr. Barnabas Mtokambali, lakini pia tuliweza kupata makamu wake, tuliweza pia kupata mhazini pamoja na katibu. Na ngazi zilizobaki nyuma kwa maana ya ngazi za majimbo na sehemu ziliweza kuachwa ili kuweza kufanyika katika majimbo husika. Na siku ya leo mtazamaji, rasmi majimbo zaidi ya majimbo 70 yameweza kufanya uchaguzi siku ya leo kuweza kupata viongozi katika maeneo yao katika majimbo yale, kwa maana ya majimbo kuweza kupata askofu katika ngazi ya jimbo, lakini kuweza kupata pia makamu askofu, kuweza kupata mhazini, lakini pia kuweza kupata katibu, lakini pia katika ngazi ya sehemu kwa maana ya section kuweza kupata waangalizi pamoja na mhazini pamoja na katibu. Na katika ngazi ya jimbo mtazamaji, katika jimbo la Mashariki Kusini, katika kanisa la Amani Christian Center kwa mchungaji Lawrence Kameta, uchaguzi umeweza kufanyika na umeweza kwenda vizuri katika ngazi ya jimbo kwa maana ya kuweza kumpata mshindi katika jimbo hili. Na nafasi hii ilikuwa imeshikiliwa na Askofu Lawrence Kameta ambaye ameweza kuliongoza jimbo hili kwa awamu mbili, na Mungu ameweza kumwamini tena kwa awamu hii ya tatu ameweza kupita kwa kishindo na ameweza kutangazwa tayari kuwa mshindi katika jimbo hili la hapa Mashariki kati ya Kusini, na ambapo ameweza kupata makamu wake mwingine ambaye yeye ni mgeni katika nafasi hii ambaye yeye anaitwa Emmanuel Madege. Yeye ameweza kupata kura 243. Nafasi hii ilikuwa imeshikiliwa awali na mtumishi wa Mungu Elia Lugwame. Lakini pia katika nafasi ya katibu jimbo hili la Mashariki kati ya Kusini, majina yaliyopendekezwa ilikuwa ni majina matatu, na ambaye ameweza kupita ni mtumishi wa Mungu Rev Raphael Kaliki ambaye ameweza kushinda kwa kura 249. Na jumla ya kura zilizopigwa kama nilivyokuambia zilikuwa ni kura 333. Mtazamaji, kura bado zinaendelea kupigwa katika ngazi ya sehemu, lakini pia katika ngazi ya mhazini jimbo hili aliyeibuka mshindi ni ambaye alikuwa pia amekaimu nafasi hiyo ambaye ni Lucas Obel, na ameweza pia kushinda kwa kura 289. Na kwa jumla ya majina yaliyokuwa yamependekezwa pia ni jumla ya majina matatu, na jumla ya kura zilizopigwa ni kura 335. Nafasi hii uchaguzi katika ngazi ya sehemu bado zikiwa zinaendelea mahali hapa, mtazamaji, tutaendelea kukuhabarisha kile kitakachokuwa kinaendelea hapa ili uweze kuweza kuelewa katika ngazi ya sehemu ni nani amekuwa wapi na wapi, na hakuna aliyetazamia katika hili ambalo limetokea, kama ambavyo mwangalizi alisema. Kikubwa wanachokiangalia hawaenendi katika mwili, lakini wao wanaangazia zaidi rohoni, kwa maana ya kumwangalia Roho Mtakatifu, kwa sababu hawachagui kufuatana na akili zao za kimwili. Wamemwomba Mungu na wameamini kwamba hata hao ambao wamechaguliwa katika ngazi za majimbo kwa maana ya askofu ambaye amerudishwa tena kwa awamu ya tatu, tunaamini kwamba Mungu amemwamini, lakini pia wananchi waamini, wajumbe wameweza kumwamini pia kwamba anaweza, kama ambavyo mwangalizi pia wa Uchaguzi aliweza kuhasa kwamba waweze kumchagua mtu ambaye anaweza akatimiza maono yale ambao walikuwa nayo, lakini pia kuweza kwa sababu tuko katika kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho, awe ni mtu ambaye anaweza kwenda kuamsha moto katika majimbo, lakini pia katika sehemu. Hivyo tunaamini hao ambao wamepita, basi tunaamini ni kusudi la Mungu, lakini pia wao kama wajumbe wameweza kuwaamini kwamba wanaweza kutimiza yale malengo ambao wamejiwekea au malengo ambao wamejiwekea kama kanisa, kama jimbo, lakini pia kama sehemu. Mtazamaji, tutakuhabarisha katika nafasi ya ngazi ya section kwa habari ya viongozi ambao wanaweza kupatikana, pengine waweza wakawa wapya, lakini pia wengine pengine wanaweza wakarudi wale wale. Tusubiri matokeo kavyotangazwa, basi tutakuhabarisha na kukujulisha kile ambacho kitakuwa kinaendelea mahali hapa.
Na mimi niwaombe tu tumshukuru Mungu kwa matokeo yote. Na Mungu siku zote yuko nyuma ya mambo yote. Sasa nitasoma matokeo ya sections kama ifuatavyo. Section ya Ilala sijaziweka kwa mpangilio ule wa kijimbo ambao unafuata alfabeti. Nasoma tu kwa kadri ambavyo tulikuwa tunapokea taarifa moja baada ya nyingine kutoka sections. Section ya Ilala, Bwana ametupa viongozi kama ifuatavyo. Mwangalizi wa section ya Ilala amechaguliwa ndugu yetu mchungaji Deus Cheyo. Naomba usimame. Naomba usimame uje hapa. Alafu makamu ameteuliwa au amechaguliwa samani ndugu yetu Ray Sengenge, Engineer Ray Sengenge. Yuko kule anapunga, yuko kwenye kamati ya itifaki, kwa hiyo wanaendelea na kazi pia nyingine. Asante sana engineer. Na katibu wa section hii amechaguliwa mchungaji Joseph Muta. Yuko? Asante. Na? Sawa, amepata msiba. Ndio maana nisema kuna watu kadhaa, ni watatu watumishi ambao wamepata msiba tukiwa hapa. Lakini Bwana ametupa mwazini ndugu Novatus Shayo. Yuko wapi? Yuko pale. Asante. Tumemaliza hiyo section, mnaweza mkarudi. Alafu section ya pili ni ya Kitunda. Mwangalizi amechaguliwa Zabron Mwizagi. Kama upo naomba usimame, usogee hapa katikati kuone watumishi wa Mungu. Alafu makamu mwangalizi amechaguliwa mchungaji Venance Moshiro, mtu mrefu kuliko wote katika section yetu katika wachungaji. Watatu ni katibu wa section hiyo amechaguliwa mchungaji Modesto Kasanga. Asante mchungaji Kasanga, yuko pale ndio katibu wa section. Na mtunza hazina amechaguliwa tena Philbert Kikoti. Yuko pale. Bwana akubariki sana. Asante sana. Asante mwangalizi, unaweza kurudi. Kwenye section ya Bonyokwa, mwangalizi amechaguliwa mchungaji Emmanuel Nicodemus. Yuko pale. Unaweza ukasogea hapa mbele ili watu wasiumize vichwa, naomba. Hatutakuwa na nafasi tena ya namna ya kuzitambulisha section hizi. Kwa hiyo ukiitwa jina naomba uje wajumbe wa kufahamu. Maana ninyi ni wajumbe wa baraza la waangalizi la jimbo, kwa hiyo ni vizuri wakiwafahamu. Lakini makamu mwangalizi amechaguliwa Erasto Felix Kihongo. Karibu kama uko. Karibu, makamu ni yule pale. Katibu amechaguliwa Prosper, mchungaji Prosper Kweka. Yuko wapi? Yuko nyuma kabisa kule. Haya. Na mtunza hazina amechaguliwa Jairo A Mwasika. Yuko pale. Asante sana, Mungu akubarikini. Asante sana mwangalizi. Tunakwenda section ya Maneromango. Hao walikuwa wanne, walikuwa tu wanagawana nafasi zile, majukumu. Lakini ndio waliochukua muda mrefu sana kwenye uchaguzi. Ndio nimeshangaa sana, maana Nilipata nafasi ya kusimamia. Wamechukua muda mrefu, yani wenye 30, 18, 20 wakamaliza, wao bado. Haya, mwangalizi amechaguliwa Mchungaji Samson Mwilili. Naomba usimame mwangalizi wetu missionary. Asante sana. Makamu amepatikana Evaristi Kiwovere. Yuko wapi? Kiwovere yuko kule nyuma pale. Asante sana. Haya, katibu wa section hii amechaguliwa Anton Bampoleye. Yuko wapi? Nafikiri atakuwa ametoka. Na mtunza hazina amechaguliwa Sylvester, Mchungaji Sylvester Mkama. Yuko pale. Asante sana. Mungu akubariki sana. Yaani timu ya wachungaji ndio timu ya viongozi hapo section imekwisha. Mmekumbushwa jamani, tupeleke watendakazi wengi mwaka huu. Section ya Kivule. Mwangalizi amechaguliwa, aliyechaguliwa kwa mwangalizi ni Reverend Lazaro Mgimwa. Kivule. Yuko wapi Mgimwa? Asante. Makamu wa section hii ya Kivule amechaguliwa Daniel Sambaganya. Asante, yuko pale. Asante sana. Katibu wa section hii amechaguliwa Isaya Mzoro. Samani, do, samani, hiyo ni section nyingine. Ni Charles Kalokola. Huyu yuko pale, hapana, samani. Kalokola yuko pale. Mzee, nafasi yako yuko pale pale. Na wewe hujapata uhamisho wa section. Na mtunza hazina amechaguliwa Beata Tito. Asante sana. Hao ndio viongozi wa section ya Kivule. Majohe. Mwangalizi amechaguliwa tena Mchungaji Steven Pando. Asante sana. Na makamu amechaguliwa David Chacha. Mwinjilisi, sawa. Katibu amechaguliwa Faustin Kifwefwe. Jamani, si tuko Majohe? Isaya Mzoro. Wewe mbona jina lako nalikimbia sana wewe? Asante sana Isaya Mzoro, huyu mtu wa protocol. Na mtunza hazina amechaguliwa Joseph Masegela. Masegela yuko wapi? Yuko pale. Asante sana. Kiongozi wa muda mrefu katika sections mbalimbali. Asante sana mwangalizi Pando. Section ya Kinyerezi. Mwangalizi amechaguliwa mzee wetu wa heshima Mwara Shoo. Asante sana. Makamu amechaguliwa tena Richard Tenga. Asante sana. Katibu amechaguliwa Faustin Kifwefwe. Yuko pale. Asante sana Kifwefwe. Na mhazini amechaguliwa Ojuku Kimaro. Yuko pale. Asante Ojuku Kimaro, ubarikiwe sana. Asante sana mwangalizi. Section ya Ukonga hii. Mwangalizi amechaguliwa Reverend Sir Gilbert. Yuko pale. Na makamu amechaguliwa Mchungaji Msika. Wow. Katibu amechaguliwa Oresto Kimbe. Yuko kule nyuma kabisa anapunga mikono. Na mhazini amechaguliwa Praygod Kihako. Yuko wapi Kihako? Yuko kule nyuma pia. Hii section wameomba na wamerudi kama walivyo kuwa awali. Section ya kimisheni ya Mzenga, mwangalizi amechaguliwa tena Yohana Petro. Yuko hapa. Huyu ndo anatoka mbali kuliko wote katika sections. Makamu mwangalizi amechaguliwa Daudi M. Lubabasha. Asante sana. Katibu amechaguliwa Eusebio Kilala. Yuko pale, mchapakazi hodari sana kule kama. Na mhazini amechaguliwa Robert mwa missionary Robert Shila. Naomba usimame. Asante, yuko pale. Asante sana.
Section ya 10 ni ya airport. Hapa wamepata viongozi wapya kidogo. Mwangalizi amechaguliwa Arbogast Tarimo. Makamu amechaguliwa Marius Kivike. Yuko wapi? Atakuwa kwenye shughuli za usafiri huko, maana ndio mwenyekiti wa conference upande wa kamati ya usafiri. Halafu katibu amechaguliwa Samuel Matiti. Asante sana. Mtunza hazina amechaguliwa Augustine E. Madege. Asante sana. Hongereni sana. Section ya Chole. Mwangalizi amechaguliwa Dr. Benson Hawanga. Asante. Makamu amechaguliwa Nelson Mzava. Yuko pale, asante sana. Katibu amechaguliwa Geoffrey Gabriel. Asante, yuko pale katibu. Mhazini amechaguliwa Moses Mtambo. Asante sana. Mtambo wa kazi kabisa. 12, section ya Homboza. Mwangalizi amechaguliwa Pasco Mlolele. Yuko pale kabisa, ndio wa kwanza kwenye mstari wa kwanza. Asante sana. Makamu amechaguliwa Ezekiel Majengo. Katibu amechaguliwa Pasco Machelela. Yupo? Okay, anaweza kuwa ametoka nje. Yuko nyumbani. Basi ana upako mwingi, yuko nyumbani lakini bado amechaguliwa. Mwazini amechaguliwa Medad Lubolela. Yupo? Asante, pia yuko nyumbani. Asante sana. Hii section ina upendo sana, inakumbuka hata walio mbali. Sasa baada ya kupata hayo matokeo, niwaombe pia ninyi mliochaguliwa pamoja na mimi, sio kwamba sisi ni wazuri zaidi kuliko wasiochaguliwa. Hapana. Ila Mungu ametupa fursa ya kuwatumikia tena watumishi wa Bwana.
Mtazamaji wa NY TV, ninaye hapa Askofu Lawrence Kameta ambaye Mungu ameweza kumwamini tena kwa awamu hii ya tatu, lakini pia wajumbe wameweza kumwamini tena mpaka wakaweza kumrudisha tena. Tusikie neno kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe, Askofu.
Amina. Habari za kazi?
Njema, nikupongeze sana kwa Mungu kukuamini tena.
Asante, tunampa Mungu tukufu na heshima zote.
Amen.
Tunamshukuru Mungu, niseme tu kwa ufupi, tunamshukuru Mungu kwamba uchaguzi huu umeenda vizuri, umesimamiwa vizuri sana, na bahati nzuri kanisa letu la kitaifa liliandaa siku maalum za kumwomba Mungu kwa siku 21. Na moja ya ajenda pamoja na kuombea mambo mengi ya mpango wetu mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho katika taifa letu, na huu tukiwa kwenye mwaka wa pili. Kwa mwaka huu specifically pia kwenye ajenda tulizokuwa tunaziombea ni pamoja na uchaguzi wa viongozi wa majimbo na section. Tunamshukuru Mungu ametupatia viongozi sawa sawa na mapenzi yake. Amen. Kwa hiyo tunampa Mungu tukufu. Nzuri.
Unajisikiaje Mungu kukuamini tena kwa awamu nyingine?
Najisikia kunyenyekeshwa sana. Najisikia kunyenyekeshwa sana kwa sababu najua Mungu anao watu wengi wenye sifa, na mimi mwenyewe nikiangalia na wajua watu wengi wana sifa wazuri zaidi na wenye umaarufu mkubwa tu kuliko hata mimi. Lakini inapotokea Mungu akawatumia watu hao hao kukurejesha ili ufanye majukumu ya kazi ya ufalme wa Mungu, ni jambo la kunyenyekea sana mbele za Mungu. Mimi nampa Mungu tukufu, lakini bado ninatoa wito wa kuombeana. Kazi hatufanyi kwa ujanja au kwa mbinu, hapana. Ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo nafikiri tukiombeana, hasa jimbo la Mashariki, Kati, Kusini litasonga mbele sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Pengine askofu, ni mambo gani ambayo mlikuwa nao kama mpango mkakati kwa kipindi ambacho umekuwepo katika utumishi ule ambayo sasa unasema kwa awamu hii nitakwenda kuingia tena kwa kishindo, kwa sababu tuko katika moto wa kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Ni mambo gani ambayo mlikuwa mmepanga kuyafanya na pengine hayakuweza kukamilika kutokana pengine na changamoto za corona na nini, na pengine mmejipangaje sasa kwa awamu hii ambayo tena umeingia?
Unajua maono yetu ni kuhakikisha kwamba malengo yetu yale makubwa matano yanatimia katika jimbo letu vizuri. Na lengo letu la kwanza, unajua, Ni kuwa na ibada nzuri mbele za Mungu. Kujifunza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini lengo letu la pili si tuwe na maisha mazuri ya kiibada tu, lakini pia kwa neema ya Mungu tuweze kuwafikia waliopotea. Waliopotea. Na niseme tu kama nikiweka kimpangilio, kabla ya kuwafikia waliopotea, sisi wenyewe ile roho ya wanafunzi ya kujifunza kutoka kwa Mungu iongezeke. Kwa maana ya kwamba sasa hivi tunataka hapa jimboni tuwe na ibada zenye nguvu na uamsho mkubwa na moto wa Mungu uonekane. Mikesha sio mpaka mtu ambiwe au upangiwe ratiba. Kuomba sio mpaka upangiwe ratiba. Kufunga sio mpaka upangiwe ratiba. Lakini ile namna ambavyo ibada imekolea ndani ya mtu, kiu ya kuomba, kufunga, kushuhudia inakuwepo. Na jambo la pili ni kujifunza maneno ya Mungu. Neno la Mungu ndio nguvu na msaada wetu. Kwa hiyo roho ya wanafunzi, jambo la pili, tunatamani katika jimbo zima iwe ni kubwa. Watu wasisome Biblia kwa sababu wana shida, iwe ni mkate wa uzima. Neno ni mkate wa uzima. Kwa hiyo ninaamini katika awamu hii ya miaka 4 ijayo, kama jimbo, kama uongozi wa jimbo, tutakazia vipindi mbalimbali vya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio linatustawisha na kutupa nguvu. Lakini kama haitoshi, tukishalijua neno la Mungu, what is next? Ni kuwafikia wasiofikiwa. Kwa hiyo lengo letu la tatu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wasiofikiwa na injili ya kweli. Ulimwengu huu bila Yesu umepotea. Ukisoma katika Yohana sura ya 1 na mstari wa 9, maandiko yanasema kwamba Yesu alikuja duniani awe nuru kwa kila mtu anayekuja ulimwenguni. Kwa hiyo hatutaridhika na wokovu tulionao mpaka pale ambapo ile nuru tuliyoipokea ya wokovu tunaifikisha kwa watu wengine. Lakini mkakati wetu wa nne tulionao ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uongozi mzuri, yani uongozi wa kitaasisi, mfumo wa kitaasisi. Tanzania Assemblies of God sasa hivi unafahamu katika nchi yetu ni kanisa la tatu kwa ukubwa, lakini it is the fastest growing church in this country. Ni kanisa linalokuwa kwa haraka sana. Karibu katika kila kata lipo, kila tarafa, na maeneo maeneo.
Pengine siri ya hili ni nini?
Ni kwa sababu linaongozwa kimkakati. Niseme wazi, Mungu ametupa askofu mzuri, askofu mwenye ufahamu ambaye ametuongoza kimkakati kwamba kila kitu tukiwekea malengo, tuwe na dira moja kama kanisa la nchi. Na hii sasa imetusaidia kwamba wote tunakwenda kimkakati. Mfumo wetu wa uongozi, ile network yetu katika nchi imeonekana ni nzuri sana. Mataifa sasa hivi kwa mara ya kwanza ya Marekani, mataifa ya Ulaya kama umepata habari, na nchi zingine za Afrika yamekuja kujifunza mfumo wetu wa maongozi. Kwa nini? Kwa sababu tumekaa vizuri, hatuendi kiholela holela. Ni kanisa ambalo linakwenda kwa mfumo mzuri. Lakini lengo letu la tano kama jimbo, na limeainishwa katika mpango mkakati, ni kuhakikisha kwamba tunakuwa baraka kwa jamii. Tusiwe watu wa kujibariki sisi wenyewe. Ndio maana kwenye ripoti ya leo kama umesoma, katika kazi ambazo jimbo letu limefanya ni pamoja na kusaidia kubariki yatima, wajane, magereza. Tumepeleka vyakula magereza zote za Dar es Salaam. Tumegusa Ukonga, hapa Segerea, kule Dondwe, gereza la Keko, magereza yote tumeyapelekea misaada, vyakula, vinywaji, tumenunua hata vifaa vingine ambavyo walitushirikisha wanavihitaji. Lengo la kanisa mojawapo, na hasa jimbo la Mashariki Kati Kusini Tanzania Assemblies of God, tunataka tuwe baraka kwa jamii. Umesikia ofisi za taasisi hata za vyama vya siasa vingine wamekuja kutuomba kwamba tunaomba ofisi serikali za mtaa, umepata mashule ya sekondari kule Kisarawe wametuomba na tumetoa msaada kadri ambavyo Mungu ametubariki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka tuwe baraka ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Na huo ndio kuonyesha upendo wa Yesu Kristo kwa matendo. Yeah.
Asante, Mungu akubariki pia.
Asante. Asanteni kwa kuja na kufanya kazi nzuri.
Amen. Barikiwe sana. Mtazamaji wa NYTV, kama ambavyo nilikuhabarisha kwamba matokeo ya jimbo tayari yamekwisha kutangazwa na tayari tumeweza kupata viongozi, na mbele yangu hapa ninaye makamu askofu katika jimbo hili la Mashariki Kusini, na tutakwenda kusikia kutoka kwake, na akiwa pia yeye ni katibu ambaye ni makamu ambaye amechaguliwa mpya katika jimbo hili. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwanza nikupongeze sana kwa Mungu kukuamini, lakini wajumbe kukuamini.
Asante.
Asante. Tunapenda kusikia kuna watazamaji ambao hawakufahamu jina lako, tukutambue kwa majina yako.
Reverend Dr. Emmanuel Augustino Madege.
Tupende kusikia tu kutoka kwako, unazungumziaje uchaguzi ulikuwaje, lakini kwa wewe pia kuchaguliwa kuwa makamu askofu katika jimbo hili.
Namshukuru Mungu kwa wachungaji kuniamini, kunichagua kwa nafasi hiyo ya makamu askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini, japo kuwa sikuwa na wazo hilo kabisa kwamba itatokea hivyo. Niseme tu ya kwamba napokea kwa shukrani nafasi hiyo na ninaomba tu Mungu anisaidie niweze kulitimiza kusudi lake kuniweka kuwa makamu askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini. Amen.
Kwa wajumbe ambao wamekuamini au kwa wachungaji ambao wamekuamini, unawaahidi nini? Mwangalizi ambaye alikuwa ni msimamizi wa uchaguzi alizungumza akasema hiki ni kipindi cha uamsho. Umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unakwenda kuuwasha ule moto kwa hao ambao wamekuamini?
Nimejipanga. Ni hivi juzi tu tumekuwa na maombi ya kitaifa ya siku 21. Naamini kwa kushirikiana na askofu wangu wa jimbo tutapanga mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya kuleta uamsho katika jimbo letu. Kwa hiyo siwezi nikayasema ni mambo gani, lakini tutakapokaa na askofu wangu wa jimbo tutakaa na kupanga mambo ambayo yatafanya jimbo letu la Mashariki Kati Kusini iweze kuwaka moto wa Injili na moto wa kiroho.
Mungu akubariki sana baba.
Asante.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tukutambue kwa majina yako tafadhali.
Jina langu naitwa Gordon Mwaikela, ni mkurugenzi wa idara ya jimbo upande wa vijana.
Wewe ulikuwa kama mpiga kura ambaye umeshiriki kuweza kuchagua viongozi. Uchaguzi unauonaje? Unaweza kuzungumziaje tukio zima la uchaguzi?
Pia mimi nilikuwa mmoja wa wasimamizi wa uchaguzi. Kwa kweli uchaguzi umekuwa kihistoria na kanisa letu limejipatia sifa kubwa sana. Na haya inatokana na misingi ambayo jimbo letu ila Mashariki Kati Kusini limejiwekea kwa wazee wetu waanzilishi, ni kwamba kanisa limejengwa katika hali ya utii na unyenyekevu kwa Mungu. Kwa hiyo inapofika uchaguzi tunakuwa na muda wa kumwomba Mungu kulingana na maelekezo ya viongozi wetu. Kwa watu wanapoenda kwenye uchaguzi, mtu anaenda akiwa na matokeo yote mawili kwamba anaweza nikapata au nisipate. Maana ngazi za uongozi wa askofu, waangalizi, hizi sio wito. Wito ni uchungaji. Hizi ni nafasi ambazo zikapewa kwa muda fulani. Ndio maana zimewekewa nafasi kwamba kila baada ya miaka 4 kunakuwa na uchaguzi, kwa sababu ni nafasi ambazo zinapokezana. Kwa hiyo niseme tu kwamba uchaguzi wa leo umeenda vizuri, hatujakutana na dosari yoyote wala malalamiko yoyote. Umeenda vizuri kabisa kama tulivyomwomba Mungu na mambo yameenda vizuri. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Naitwa Mchungaji Monica Lelisa.
Wewe uchaguzi unauzungumziaje? Moja kati ya vitu ambavyo yule kwa msimamizi wa uchaguzi alisema kwamba umchague mtu ambaye unajua kwamba atakupeleka kwenye malengo yale ambayo mmeyakusudia. Pengine wewe umelenga kule au umefanyaje?
Namshukuru Mungu kwa sababu hata kwa fahamu zangu nilijua ni lazima nipate kiongozi ambaye anafaa kwenye utumishi wa kumtumikia Mungu. Ukimchagua kiongozi ambaye hana malengo, haina haja ya kuchagua. Ni lazima uchague kiongozi ambaye ana maono na kazi ya Mungu.
Na uchaguzi unavyouona ulikuwa ni wa huru na haki au kuna vitu ambavyo ukiona havijakaa sawa?
Namshukuru Mungu, uchaguzi ulikuwa mzuri, ulikuwa huru, hatukuona dosari yoyote, umefanyika vizuri kwa urahisi kabisa. Amen.
Sana, Mungu akubariki.
Amina.
Mtazamaji, hayo ni maoni kutoka kwa wajumbe ambao wameweza kupiga kura kuweza kuchagua viongozi. Tumeona tusikie maoni nao kutoka kwao, wanaozungumziaje uchaguzi, kama ambavyo ameweza kueleza uchaguzi ulienda vizuri na viongozi wameweza kupatikana, si tu kwamba wametumia akili zao, lakini kama walivyomsikia kwamba walimuomba Mungu na wanaamini kwamba kile walichokipata basi ni matokeo kutoka kwa Mungu.